Yes, guys, tumerudi tena. Nataka kujua ukweli. Kama ya mapenzi ni ya ukweli ama kuna mwingine pengine anacheza mwingine. Mr. Tush amekuja hapa akaelezea imefika mahali na akaamua hataki yule Purity. Ameanguka na nani? Na Eunice. Pengine kwa Eunice anashiba. Tunajuanga shida ya mwanaume ni njaa. Njaa ya tumbo na njaa ya kimwili. Maybe penye alikuwa anafanya kazi anapata chakula ya tumbo, lakini ya kimwili ndio hapati. Naye auntie Eunice anacheza kama yeye, na jamaa anaona ako na furaha sana, ako na furaha, inathibitisha kweli auntie yake anafikisha mambo kweli venye nafaa. So mimi nikaona haina haja niwatimizie mambo zao, nikaona ni vizuri tukuje hapa tuweze kujuana zaidi na tuambie hii relationship yao imetake for how long. Hata kama alikuwa na cheat na mimi Purity, amekuwa akijuana for how long. So Mr. Tosh, ni Eunice ulimpata siku gani? Hiyo siku ulimtongoza?
Ilikuwanga Sunday. Lakini hatujakaa na yeye sana. Wiki moja hata haijaisha. Lakini tumekuwa tukiongea ongea ongea.
Okay.
Nikaona tukiongea, unaona ile ukiongea na mwanamke unaonanga ako na ka feeling, ako na ka feeling kako ndani. Mimi niliona ako na ka feeling kangu, tukaongea ongea ongea.
Aha.
Yes. Mambo ikapeleka mambo ikakuwa sawa. Yeah.
Wakati mlikuwa mnaongea Madam Eunice, wakati mlikuwa mnaongea na Tush na ukamuonyesha mko na kafeeling kwake, nini ilikufikisha kufanya hivyo na alikuwa anajua ni boyfriend ya mtoto wako?
Alinipendeza tu.
Kupendeza aje sasa?
Like ni mtu handsome. Like physically tu ukimwangalia ako sawa.
Oh, ni cute.
Ni handsome.
Handsome. Okay. So hata si mistari atako nayo sana, ati kuweka mistari ukaingia box, ni unaangalia tu handsome yake.
Eh.
Aha. Najua ameelezea wewe miaka kidogo imesonga songa. Hujapata mwanaume mwingine handsome kuliko yeye?
Ni shy.
Aha.
Eh.
Na mbona ukaamua ni yeye?
Hao wengine wanifurahishi, yani tukifika side ya kitanda wanifurahishi.
Oh, pale kwa mechi.
Eh.
Wanalegea legea.
Wanaregeza.
Aha. Lakini kijana anajituma kujituma.
Vibaya sana.
Unasikia amerudi kasichana. Eh? Kijana, nasikia sifa yako kweli hilo sekta uko sawa.
Si mbaya. Iko sawa.
Ndio ulikuwa unasikia una kazi wakati ile msichana wako kwa nakupe. Na sasa Purity. Na mbona jina Purity natoka kwa kichwa yangu? Eunice.
Yes.
Najua ni boyfriend ya mtoto wako. Kwa society hiyo kitu naichukulia aje?
Ni mambo tu ya kawaida, ni vitu happen.
On vitu happen.
Eh.
So wewe si wa kwanza kufanya hivyo.
Hapana.
Aha.
Watu wengi wanafanyanga vitu kama hizo.
Eh.
Eh.
So wewe ni shida yote.
Hapana.
Ehe. We, mimi ikifika hapo naelemea. Na sasa juu kijana kwa ameelezea vizuri, nataka bibi. Nataka girlfriend. Umeamua kwa bibi yake?
Kabisa, mimi nimeamua.
Kwa hivyo nataka toto kwa utamletea.
Eh. Kila kitu yenye nataka nitampea.
Na mzee uko karibu, uko tayari kuoa huyu anti yako?
Kabisa. Eh, hiyo ni kipenzi changu. Eh.
So umeamua ni yeye ndo aoa.
Ni yeye.
Okay.
Najua hawezi ni cheat.
Aha.
Eh.
Hawezi kucheat.
Hawezi ni cheat.
So unamwamini.
Eh.
Na wewe unaona aje huyu kijana Gen Z? Wewe miaka yako ni ya millennium.
Ako sawa.
Ako sawa. Utaweza na bio yake.
Kabisa. Eh, huwezi nishinda.
Hawezi kushida. So we bro umeamua ni hivyo.
Nimeamua.
Unaweza kupelekana na hii gari.
Eh.
Aha. So mimi ningeomba ifike wakati tunasemanga kuangalia nini? Kuangalia simu. Si unaona? Ikuwe ni simu yenyewe ituambie ukweli. Haisemi hawezi kucheat. Alafu ikuwe inaweza kucheat. Unaona? Na usimwaminie ati hawezi kucheat na upate wengine na kucheat. So mimi ningeomba unipe simu yako, unipe simu yako.
Tuweza kuangalia kama kuna mwenyewe anachiti mwingine.
Tuanze ya my baby girl.
Kwanza ni ya mrembo. Mtanipa simu zote mbili nikuwe nazo kwa mkono yangu. Kutoka hapo tuamue ni gani tutaanzia nayo. Nini simu yako? Hiyo ndio yako. Mama tuambie na tuanzie na ya nani?
Tuanzie na ya kipenzi, ya mpenzi.
Ya mpenzi.
Tuanzie na yake.
Tuanzie na ya mzee.
Eh.
Tuanzie na ya bibi juu najua hizi ni cheat.
So
Mbona hutaki tuanzie yako? Si tuanzie yako.
Nataka tuanzie na yako.
Hapana.
Sawa basi, kama unataka tuanzie ni yangu ni sawa.
Kwani kuna kitu umeficha hapa?
Hakuna.
Kwani kuna kitu umeficha hapa sister?
Hakuna.
Hapana.
Hakuna.
Simu ziko tu sawa. Haya, yako ni gani? Pesa zimeshikana sikujua. Kwa yako ni hiyo hii. So tuanzie na ya mzee. Atufungulia. Umeifungua hivyo. Okay. Sasa hapa amekusave aje kwa simu yake?
Sweetheart.
Sweetheart. Umemsave hivyo? Kwani mlikuwa mnacheza pretty hivyo hata majina mshaweka jina majina tamu tamu? Na sasa wakati huo mnaongea na yeye, unapenda kukupigia sana sana ama kukuchat?
Kunipigia.
Au kukupigia. So utaenda tuingie pale kwa call log. Tuweze kuona kama kweli umeongea na yeye. Aha. Call log niko hapo tuko. Na leo umeongea mara mingi.
Sana.
We.
Ukiwa unapenda mtu lazima uongee na yeye kila saa, kila dakika. Yeah.
Mapenzi si kuficha. Unamuelezea kila kitu kila siku.
Mapenzi ni moto moto.
Yaani umesave Eva hapa nilikuwa nimeongea na yeye.
Ndio tunafanya kazi na yeye. Yeah.
Kwani nilikuwa nimeambia na nini 3 minutes kuongea? Kwani nilikuwa nimeambia na nini na yeye?
Kuna kamzigo nilikuwa nataka juu leo sikuwa niende kazi. Nilikuwa nataka niangalilie.
Unamjua Eva?
Hapana.
Oh, amfanya kazi pamoja na Eunice.
Ah.
Ah. Lakini umeridhika na hiyo. Nasikia ni mtu wa kazi.
Iko sawa.
So namtrust.
Hapana, hebu angalia kwa message, anaweza kuwa na chattingi na wengine huko.
Tunataka tupitie hapa kwa call log pale kwa messages. Aha. Pitia hapa messages za kawaida, text messages. Aha. Aya, na kwani kuna Eunice mwingine hapa kwa simu yako?
Eh.
Hapa nilikuwa nimetumia message za hi hi. Na mbona alireply message ukimtumia message?
Sijui ni kwa nini.
Una simu?
Ni best yangu huyo. Huyo ni best yangu.
Pesa yako anamtumia message na reply.
Maybe ako busy. Maybe akipata time tu ata reply.
Okay.
Yeah.
So tunasema ako busy.
Eh.
Wewe ni mtu unakaa kuwa kigongi sana wewe. Eunice, kuna Eunice sweetheart na Eunice mwingine maybe atakuwa sweetheart in the future.
Hawezi. Hawezi.
Babe huyo ni nani?
Kama nimeamua ni huyu ni huyu.
Ngoja, huyo mwenye anaitwa Eunice ni nani?
Huyo ni best yangu huyo.
Mbona hujai nionyesha?
Akuangi huku.
Ako wapi?
Ako majuu.
Acha tuingia WhatsApp yenyewe. Aha. We, na Shiko ni nani?
Hiyo tumesoma na yeye.
Na mbona delete picha ilikuwa amekutumia?
Ilikuwa ya mafuta ingine, ilikuwa ni ya sweetheart ya nywele.
Yeah, naomba mafuta ya nywele.
Eh, juu ananipenda.
Eh.
Eh.
Na sio na wewe ni mrasta, naomba mafuta ya nywele aje ni mrasta.
So unajua tunapaka mafuta juu ya dandruff.
Oh, ati juu ya dandruff. Okay.
Eh.
Ng'ombe rasta sijui sana. So nakubaia mafuta unajua? Okay. Hii simu ya huyu jamaa sioni ikiwa na maneno mingi. Ama mna kitu kingine hapa pengine imefichwa? Ama tuingie FB pengine kuna maneno huko.
Hapana.
So umetosheka, umeridhika nayo?
Eh, Na hanicheat.
Uko sawa? Huyu jamaa kwa inakuonga vizuri. Lazima hakuna kukonga vizuri.
Hawezi jaribu juu nampeanga vizuri.
Wenye unaitikia haraka hivyo, hapa kuna kitu.
Eh.
Kuna kitu jamaa anakupea vizuri huyu. Ah, shika simu yako iko sawa mzee.
Angalia simu ya mrembo sasa. Tufungulie mrembo sasa simu. Hey, na hii inaweza kuwa very royal. Hii relationship yenu inaweza kuwa very royal. Aha. Amekusave aje kwa simu yake?
My love.
My love. Eh. Wakati mnaongea, kuna prefer nini? Kuchat ama kupigia?
Kuchat.
Aha. Au kuchat. Yeah, prefer sana kuchat. Okay. Kabro, sauti iko sawa?
Sawa.
Yangu sana sana, jua sasa iko sawa?
Iko sawa.
Okay. So tuingie direct kwa kinazakia kwa kwanza tuangalie maneno. Yeah. Na wewe kwani hujasave watu hapa, unaweka tu manamba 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 tu. Watu vingi watu.
Nikiona namba tu ya mtu najua nani amenipigia.
Oh, unaweka tu off-word. Na mimi nimeongea na masaa mengine na yeye hivi. 10 minutes. Bro, inapo unaijua? Hiyo 15.
Hiyo hapana.
Una waliongea saa 8 like 10 minutes. Hiyo nani mnaongea na yeye masaa mingi?
Ni beshte yangu alikuwa tu ananisalimia.
Nakusalimia 10 minutes.
Eh, kwani mtu hafai kuongea na beshte yake?
Jamaa amekufa na mapenzi huyu. Kama Eric Kenya Power anapiga simu. Achukue Tutachukua Eric Kenya Power.
Bana.
Sasa tumkatizie. Abro. Wewe hata wewe unaona umekufa na mapenzi wewe. Wewe kama pale tuwapata uliangushiwa mzigo ukasikia hutaki maneno mengine.
Kwambia mimi mali nimeitishia ni hapo hapo. Hakuna kusonga mbali hapo.
So ukipewa ile kitu ni hivyo umetosheka umeridhika.
Eh.
Hata kuchiti uko sawa.
Kuchiti nayo hawezi cheat.
Eh.
Eh.
Aha. Naona kama pale ulikuwa kamoja pale kama msituni. Unajua hapo kaka kalikuwa anakuja hivi kafreshia drr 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 kakigonja kakisota kuslap tan tan tan. Yeah. Eunice. Mzee namtunza hivi. Amefurahia mzee amefurahia bana.
Ni must nimtunze.
Sana.
Lazima mtunze. Tuingie kwa messages. We, mbona message iko hapa kama? Hello Eunice. Sema poa sana. Na kwani mbona unanidanganya? Na kwa umenishuta kama weekend. Eunice akasema si nikupigia simu hukuchukua. Jamaa akasema nilikuwa busy na nikupigia tena hukushika. Nilikuwa naenda wapi weekend Eunice?
Kwa rafiki yangu tu.
Kwa rafiki yako? Iko sawa hiyo kwa rafiki yake? Kama
Hiyo siamini. Eh. Mimi tunaweza piga. Tunaweza piga hiyo namba tujue. Siko sure.
Sasa ile kitu iko simu sina mpenzi wako. Ukiona kitu suspicious hapo unachukua hiyo namba unakuja kutafuta utafiti yako. Si ndio?
Hata mimi sitaki kushika simu yake. Sitaki kumchunguza sana.
Kwa nini? Na mbona unasema hawezi kucheat na uchukue simu yake?
Eh, ni uzi.
Wewe mzee unakaa ukipewa kitu ukipewa kuma ni hivyo wewe una maneno.
Eh.
Shida yako ni hiyo tu. Wewe ukiridhishwa hapo ni hivyo. Aha, tuingia kwa WhatsApp kwenye maneno yanafanyika vizuri. Aha. WhatsApp, WhatsApp. Haya, kwani kwa umeweka password kwa WhatsApp? Hebu tufungulie hii WhatsApp, umeweka password. Kwani nimeficha hapa ndani?
Kuna.
Simu yako na password WhatsApp yake?
Na yangu haina.
Hai hai. Haka ni horo gukora weri mudrona. Aha. Teacher Kinuthia. Teacher Kinuthia anasemaje? Aha. Ai, hebu soma hii message bro. Ati mbona wakati ulikuja kwangu title deed yangu ilipotea. Uliipeleka wapi? Kwani ulibeba title deed ya mwalimu?
Bebu huyo ni nani? Huyo ni nani? Unabeba mpaka title deed ya mwalimu?
Si ndio?
Mpaka logbook.
Eh, si nilikuwa na haja na mali yake.
Mali yake aje?
Si ndio?
Na hii message hata naona hata haijakaa.
Si ni 3 days ago.
Eh. Unanicheat?
Mimi nilikuwa na haja na mali ndio tukae life poa.
Ah ah, unanicheat.
Hapana.
Kwa hivyo sasa unakuja sasa ile kitu yangu kidogo ile natafuta unataka sasa kuja uniibie.
Si mimi natafuta pesa ndio tukae poa.
Unatafuta pesa aje?
Sasa tutakuwa na shamba.
Unatafuta pesa aje tena na mwalimu?
Babe. Babe, hapana.
Eh?
Babe.
Unatafuta pesa aje na mwalimu?
Ah, ah, babe, si unajua nakupenda.
Hmm? Eh?
Babe.
Ah, ah, unapenda nani?
Babe, pole.
Hmm?
Pole babe. Babe, si unajua kuja babe tuongee.
Hakuna cha pole hapo. Hakuna cha pole hapo. Mimi siongei malaya.
Babe.
Mimi siongei na wewe.
Babe, nakupenda, kuja usiniache.
Sia. Ah ah. Mm-mm.
Ah, ah, babe.
Ah ah, niache.
Pole.
Niache.
Pole babe.
Bro, umesikia hiyo maneno?
Niache.
Pole.
Anatafuta pesa kuweka vizuri.
Ah ah.
Wewe ni kama mkubwa.
Sitaki, hakuna sitaki kuwekwa.
Babe,
Wewe mtu wako.
Ah ah.
pole.
Hata mi ni mwanaume najua. Sitaki, najua kung'ana.
Babe, kwani hutaki tukae maisha poa babe?
Enda huko malaya. Sia.
Sasa ona vile umefanya, wewe ndio umefanya.
Sasa mimi nimefanya nini? Sasa message ni za kwa simu yako.
Sasa wewe ndio umefanya niache.
Na nini sasa?
Sema kwa
Simu si ni yako.
Mbona umefungua simu yangu?
Sasa sio tumefungua kwa password.
Hapana.
Sasa unaniuliza nini mimi sasa?
Mbona umefanya hivyo?
Fikia bwana yako.
Hapana, si wewe ndio umefanya tukosane.
Fikia bwana yako. Sasa mimi nakujia wapi hapo?
Babe. Babe. Sasa umefanya aende.
Sasa Eunice, kusema ukweli simu ni yako, si ndio? Message ni zako.
Ulikuwa unakuja kututafutia nini?
Wewe ndio ulichukua title.
Ulikuwa unakuja kututafutia nini?
Si mkae na amani na mkae loyal.
Hapana. Babe.
Fikia mzee wako bwana.